Mwendelezo wa matokeo tumeyaona.
Sasa hapo ukiangalia hapo unaona nani underdog
Underdog nani?
katika hizo mechi, katika hizo timu mbili, wenye kocha mpya, wenye kocha wa zamani.
Sasa mimi sijui.
Sasa kiufundi sisi tuna advantage zaidi ya wao, kwa sababu sisi kocha wetu tumeanza naye pre-season mpaka sasa hivi tuko naye mechi ya 5. Amecheza CECAFA, sasa hivi mechi 5 tuko naye. Licha ya kuwa tunapoteza, lakini timu imeanza kupata ile chemistry ya watu kujuana, mchezaji gani na mchezaji gani wana mechi wakicheza, wao ndo kwanza kocha anatafuta kikosi.
Lakini wachezaji si wale wale.
Nakwambia ndo kwanza kocha ajue hata kikosi, sababu ampangie. Akipanga wenyewe, akipanga mwenyewe tunaye.
Ngoja nijue kikosi.
Akipanga mwenyewe tunaye.
Lakini si mazoezini yupo na wachezaji wake naona.
Wiki mbili, wiki moja haitoshi kujua kwamba timu yangu inachezaje, au atacheza au afanyeje. Sisi tuna zaidi ya miezi 5 na kocha.
Kwa hiyo unataka kuniambia Yanga ni underdog kwenye mechi?
Sisi ni favorite kwenye hii mechi. Kwanza tuna uwanja wa nyumbani wa KMC Complex. Mbili, sisi tumekaa na kocha muda mrefu. Tatu. Hii sitaki kuisema, hii surprise.
Ndio kusema kwamba kocha akipanga kikosi mwenyewe
Tumekufa nao.
ngapi?
Hatujui ngapi ila tumekufa nao.
Alama 3 za kwenu.
Tumekufa nao. Wewe jua hilo.